Kuchelewa kujibu maombi yako, kwa sababu Mungu hajibu maombi kwa kutumia tu falsafa ya kawaida. Lazima yale majibu yanapokuja aangalie athari zake, uzuri wake, mahala yanapopelekwa yale majibu ni mahali sahihi au sio mahali sahihi, ni majira sahihi ya wewe kujibiwa au sio majira sahihi, au sio majira sahihi. Kuna wengine mnaomba ndoa hapa, ukiingia na ukae mwaka mmoja utaomba talaka. Na utaanza kumwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie kabisa, sitaki kuishi na mwanaume huyu nipate talaka. Kwa nini? Mungu alikusubirisha makusudi ili akili ikomae. Akili ikikomaa utaweza kupambana na yote ya duniani. Situation zote utapambana nazo. Kwa hiyo wengine hamtaolewa mapema kwa sababu akili zenu mbovu.
Kabisa.
Mpaka akili zijiseti, Mungu awe na uhakika na akili yako, ndipo ataruhusu ndoa ije. Wengine hamtapata mitaji ya biashara kwa sababu mna tamaa na mna roho mbaya. Kwa hiyo Mungu hataleta mitaji ya biashara, atawacha mpigike kwanza mpaka roho ya tamaa iondoke, roho ya mbaya iondoke, roho ya ubinafsi iondoke, roho ya kutokusaidia wengine iondoke, roho ya kujisikia iondoke, roho ya kunyata iondoke. Majira hayo utakapokuwa unapitia magumu, ndiyo majira ambayo Mungu anajihakikishia kuwa wewe unastahili kuwa mfanyabiashara au ustahili. Kuna wakati Mungu hakujibu mpaka ajiridhishe. Mungu hakujibu maombi mpaka ajiridhishe. So you must be careful kwenye majira ambayo unataka Mungu akujibu, wakati sio majira ya Mungu kukujibu maombi yako. Ni majira ya Mungu kukufundisha juu ya kuishi na majibu ambayo Mungu anakuletea. Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unaomba leo, nataka niwe na nyumba ya wapangaji, wakati unajua kabisa ukiwa na nyumba ya wapangaji utawageuza wenzako kama sio binadamu wa kawaida, utawanyanyasa. My friend, vyumba viwili vya kuishi mwenyewe hautapata, kwa sababu Mungu anakujua vizuri. Ndio maana kuna vitu mnaomba Mungu avifanye, Mungu afanye, kwa sababu mioyo yenu anaijua. Hata kama akifanya hamtashukuru, na akichelewa pia mtalalamika, kwa nini umechelewa? Kumbe kachelewa kwa makusudi maalum kukusaidia wewe akili yako ikae kwanza sawa,
Amina.
kukusaidia wewe ukae sawa kisaikolojia, kukusaidia wewe uelewe ya kwamba kama Mungu amenijibu kwa jambo hili, amenipenda, ameniheshimisha, anatamani hili jambo lifanyike baraka kwa wengine, ili wale wasiomjua Mungu ili wasiomjua Mungu wamtukuze Mungu wako na Mungu ajitukuze kwao kupitia zile baraka, kupitia yale majibu. Hello?
Amen.
Usilalamike mbona Mungu anijibu. Wao wanaolalamika mbona Mungu wanijibu ndio wanakimbilia kule kwenye yale makanisa ambayo yanaambiwa hapa hata ukija uchi sawa, hata ukija hapa una michepuko miwili mitatu sawa. Makanisa ya kishenzi haya, na hawa watu ni Ibilisi amewapanda ndani ya kanisa, amewapanda ndani ya kanisa la Mungu ili waendelee na mashindano yale toka kule juu yaendelee mpaka kesho.
Kabisa.
Na katika jina la Yesu Mungu anaenda kuwaondoa wote. Mungu anaenda kuchuja.
Amen.
Mungu anaenda kuchuja. Ngano itabaki na makapi yatabaki. Kila kitu kitasomeka kwenye majira ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.